Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema kuwa vyuo vikuu vya umma vimelimbikiza bili ambazo hazijakamilika katika mwaka huu wa fedha, wakati ambapo serikali imejitolea kutekeleza mageuzi ya kifedha na usimamizi katika taasisi za elimu ya juu. Akizungumza wakati wa sherehe za kufuzu katika chuo kikuu cha Kisii, Machogu amesema ametoa wito wa kuunga mkono kwa vyuo vikuu vyote ili kuleta mageuzi. Machogu hata hivyo alisema serikali ina wajibu wa kuimarisha vyuo vikuu na taasisi za TVET, huku akiongeza kuwa msaada wa kifedha utatolewa kwa wanafunzi. Kwa upande wake, gavana wa Kisii Simba Arati amepongeza taasisi hiyo akiahidi kuwa chuo hicho kitaendeleza ushirikiano uliopo serikalini katika serikali ya kaunti ya Kisii katika masuala ya afya, utafiti na maendeleo.
I wish to congratulate all the graduates for the remarkable achievement that we are celebrating today. Today is the culmination of years of hard work, dedication and resilience. We are here to share in the joy of your achievement as you celebrate the power of new knowledge, skills and training that you have acquired over the years in this great institution.
My administration is recognizing your outstanding leadership in academia and as one of the distinguished Kenyan scholars with an established track record. I therefore welcome you to Kisii, even as we explore more partnership between Kisii University and the county government of Kisii, such as the establishment of the medical school at KTRH, the Kenya UK Health Alliance, the proposed affordable housing scheme, the partnership in research and training in agriculture sector. I take this opportunity to promise that as a county government, we will endeavor to actualize the Kenya UK Health Alliance project in collaboration with other project players. We will also seek to uphold the good working relationship between my administration and the university.